Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nimlete nisimlete? Sasa kabla sijamleta, niwaambie mna bahati, mna mgombea wa CCM mzuri mno. Mna mgombea wa CCM mzuri mno. Nimekuja hapa nikasikia mnasema mlete mzungu, mlete mzungu. Mliposema vile mkanikumbusha mbali sana. Mkanikumbusha wapi? Mbunge wenu mimi nimesoma naye. Mimi nikiwa darasa la 7, yeye alikuwa darasa la 4. Alikuwa darasa na alikuwa katoto hivi kana roho nzuri. Na sisi tulikuwa tunamuita mzungu wetu, mzungu. Sasa nimeshangaa nani kawaambia kwamba huyu anaitwa mzungu? Lakini vile vile ni mwanasheria anayeheshimika. Ni mwanasheria akikaa na wanasheria wenzake wanajua mbele yao yupo mwenzao anayeheshimika. Lakini pia amekuwa kiongozi wa chama kwa nafasi mbalimbali mpaka halmashauri kuu ya taifa ya CCM, na kote anaheshimika kwa uwezo wake mkubwa. Lakini vile vile amekuwa kwenye serikali kwenye nafasi mbalimbali mpaka ngazi ya waziri, na mara ya mwisho mpaka sasa mshauri wa wagombea wa CCM ni halmashauri kuu ya taifa ya CCM ambayo mwenyekiti wake ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye huyu ndio mshauri wake. Huyu ndio mshauri. Na nimemwangalia pale sasa, oh mheshimiwa, naomba tuchukulie na hili, tuchukulie na hili. Wewe unakaa huko huko Ikulu, mimi nakuchukuliaje? Kwa hiyo nataka niwaambieni, mna mgombea mzuri, mgombea anayeheshimika kuwatumikia, ataweza kuwatumikia. Tunaomba mumpe kura zote za ndio, kura zote, kura zote, kura zote, kura zote. Tunawaombeni sana kwa heshima zote za CCM na heshima za Kingoni. Mimi Mngoni, sawa? Kwa heshima zote za Kingoni naomba kura zote za wangapi watampa? Asante sana, asanteni sana. Nakushukuru.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.